New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.
Habari na haujambo mtazamaji wa The Judges Media. Ni karibu sana nikualike uweze pia kuungana na sisi katika kipindi hichi maalum kabisa ambacho kinapatikana hapa hapa, ni exclusive ndani ya The Judges Media, na bila shaka unaendelea kufurahi maudhui mbalimbali ambayo tumekuwa tukiweka hapa, na unaendelea kupata pia elimu ambayo itakusaidia wakati mwingine ambapo unaendelea na harakati nyingine za maisha. Jina langu mimi ni Moses Kimwaga na nipo na mgeni wangu ambaye pia ikifaa zaidi atajitambulisha jina lake. Karibu sana.
Asante.
Kwa mtazamaji nataka kufahamu jina lako halisi ya nani?
Asante. Kwa majina mi naitwa Madam Adelina Kayombo, ni mkufunzi wa New Vision VTC Driving School, natokea Kariakoo, mtaa wa Tandamti.
Sawa sawa. Naam. Tandamti. Tandamti hawajambo.
Hawajambo kabisa, wako poa, nawasalimia.
Wako poa. Ushuani huko.
Kule ndo mjini kwetu
Mjini kwenye harakati nyingi.
kabisa.
Maana kwa magari nini, yani kila kitu kiko pale.
Asubuhi pilika pilika kama zote.
Sawa sawa mtazamaji, kama ulivyomsikia Madam Kayombo yuko hapa na huyu ni shemeji yangu bwana, kwa hiyo leo mambo si mabaya sana. Karibu sana shemeji. Japokuwa hapa hatuna chai wala nini, lakini zaidi mimi nataka unipe habari njema ambazo zinatoka huko Tandamti.
Asante.
Tandamti Kariakoo, Dar es Salaam. Kwa namna hiyo.
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye ufahamu, tunazungumzia Tandamti ambayo ipo Kariakoo, wilaya ya Ilala hapa. Kwa hiyo ukifika mjini maeneo ya Mnazi Mmoja
Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Tandamti, au unaweza ukatokea Kariakoo, kuna mtaa unaitwa Livingstone na Tandamti.
na Tandamti. Okay, kumbe ni vyema kabisa unaweza ukafika ofisi aliyopo yeye. Yeye pia ni mkufunzi kutoka New Vision VTC Driving School, na tunataka tuyafahamu mengi zaidi kutoka kwake, na haswa zaidi leo pia nataka tuzungumzie kuhusiana na hizi mashine za Sedilo. Nataka leo ujaribu kutupitisha kuhusiana na matumizi ya hizi mashine za Sedilo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukizungumzia Sedilo, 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 lakini kuna mtazamaji ambaye anataka ifahamu Sedilo, kwa sababu sio wengi wanaijua Sedilo.
Sawa.
Umeona, wengi sio wanaijua Sedilo kwamba Sedilo ina matumizi gani na nini, ingawa tunataja tu zile sifa za kawaida za jumla za matumizi, lakini nataka tujue kiundani zaidi aweze kufahamu.
Sawa. Sawa.
Kwanza kabisa kiujumla, Sedilo yenyewe ipo na muundo gani? Yaani kwa maana ya yes, hivyo tu, muundo gani inao Sedilo?
Kwanza kabisa ningependa kuielezea Sedilo yenyewe kama Sedilo.
Ifafanue pia.
Tunapoongelea Sedilo, kuna Watanzania wengi wanaweza wakawa hawafahamu Sedilo ni kitu gani. Sedilo ni mashine ambayo sisi New Vision tunaitumia kwa ajili ya kufundishia madereva wetu ili waweze kuwa madereva bora.
Yeah. Sawa sawa. Naam.
Mashine hiyo inakuwa na muundo wa gari kama tunavyolifahamu gari jinsi lilivyo. Kwa hiyo na mashine hiyo ni kama gari kabisa, kwa sababu muundo wake mwanafunzi anapokuwa anakaa pale, yani vile vile kama mwanafunzi na dereva anapokuwa amekaa kwenye gari lake, kwa sababu kwenye ile Sedilo tunakutana na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwepo kwenye gari letu.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunapoongelea Sedilo tunaongelea zaidi kuhusiana na mashine au tunaweza tukasema ni mtambo ambao ni mfumo wa gari unakuwepo ndani ambao hautembei.
Yeah.
Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anajifunza ndani ya chumba, lakini anajifunza kuendesha gari kama ilivyokuwa mtu anaendesha gari barabarani.
Yeah. Mm. Kwa maana kwamba Sedilo yenyewe haijajitenga kwamba hii kama ingekuwa ni gari tuseme labda aina ya gari ya HC au tuseme AST au ni V8 yenyewe tu ni mtambo.
Yaani yenyewe ni mtambo kabisa kwamba ni mashine ambayo haijajieleza kwamba ni V8 au ni Vitz au ni IST, hapana.
Yeah.
Ila ni mtambo ambao uko ndani, ila ndani ya huo mtambo kuna vitu ambavyo vinapatikana halisia kabisa na kwenye gari.
Okay. Na yani sifa gani ambazo ipo nayo Sedilo kwamba ni auto au ni manual kwenye mfumo wa magari?
Katika mashine yetu ya Sedilo mfumo wake ni wa manual.
Yeah. Ah, manual.
Kwa hiyo mwanafunzi akijifunza kwenye Sedilo anakuwa ni dereva wa gari manual. Kwa sababu ili uweze kuwa dereva mzuri lazima ujue kuendesha gari manual.
Mm.
Kwa hatuwezi tukachukua mashine ya automatic au Sedilo automatic tukaweka hapa tukasema tunamfundisha mwanafunzi kuendesha gari, hapana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo lazima tutumie gari manual ambayo na hiyo mashine pia ni ya manual, mwanafunzi awe dereva anaendesha gari aina ya manual.
Kwa maana hiyo mwanafunzi yeyote ambaye anaenda kufanya matumizi ya gari za auto haimpi shida kabisa.
Hapana, haimpi shida kabisa, kwa sababu anavyojifunza pale tayari pia anakuwa na advantage katika kujua gari manual, na inakuwa inampa urahisi sana kwake kwa kwenda kuendesha gari la automatic, kwa sababu mtu anapoendesha gari ya manual akienda kwenye automatic inakuwa ni nyepesi, kwa sababu manual yenyewe tunatumia miguu miwili kuendesha, kuchange gear.
Mm. Yeah. Gari manual. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inampa wepesi ule wa kufikiria haraka kwamba hapa natakiwa nibadilishe gear, hapa nifanye vipi. Kwa lakini akienda kwenye automatic inakuwa inampa wepesi kwa sababu kule kwanza anatumia mguu mmoja, na pia katika hatua za kubadilisha gia kwenye automatic waga wabadilishi gia mara kwa mara.
Yes. Mm. Ndio.
Ukishaweka tu kwenye ile D, wewe kazi yako ni kubalance mafuta na kunyosha tu, kwa gia zake zinakuwa zinajibadilisha zenyewe.
Ndio.
Ni tofauti na mtu anayejua labda automatic, tukisema tumpeleke kwenye manual ile inakuwa ni changamoto, kwa sababu kule kwenye automatic tayari ameshazoea kutumia mguu mmoja.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Akija huku kwenye manual ukimwambia anza kutumia miguu miwili inakuwa ni changamoto, kwa sababu ule mguu wa kushoto unakuwa ni mzito.
Ni changamoto. Mm. Kuna wengi wakija New Vision VTC kusoma udereva, mara nyingi kumekuwa na option mbili kwamba kuna kujifunza auto, lakini pia kuna kujifunza manual.
Ndio. Ndio.
Hii hamuoni kama mnampa faida pia ambaye anataka kubase kwenye upande mmoja tu? Kwa mfano kama anataka kujifunza automatic, sasa kwenye Sedilo hamuoni kama mnamnufaisha pia?
Hiyo ndo faida ambao wanafunzi wanaipata katika shule zetu. Kwa hiyo sisi New Vision, mtu anayekuja kujiandikisha kwa ajili ya kusoma automatic, advantage mojawapo anaipata hiyo kwamba anapata na idea ya manual.
Yeah. Yeah.
Yaani hiyo ni kama ofa tumewapa wanafunzi wa automatic.
Sawa sawa.
Kwa sababu sawa kuna hasara inapatikana, hamna.
Sawa sawa. Umeona bwana mtazamaji, ni kwamba faida iliyopo, yani wewe kama unakuja kujifunza New Vision mfumo wa automatic, lakini pia kuna bonus ambayo unajifunza kupitia mashine ya Sedilo. Ni kwamba mashine ya Sedilo yenyewe au mtambo wa Sedilo una mfumo wa manual, kwa hiyo wewe pia unakuwa umepata faida nyingine. Kwa hiyo kama bado una wazo la kufikiria au unatarajia kujiunga na chuo cha udereva, basi New Vision kama ulivyomsikia Madam Adelina akizungumzia bonus iliyopo, hiyo ni free kabisa, yani free charge. Sasa kuna labda nataka kufahamu
Ndio.
ipi ni tofauti yani kati ya mtu ambaye anajifunza Sedilo na moja kwa moja mtu anaanza kuingia barabarani kama amekuja kujifunza mafunzo, tofauti ni ikoje?
Kwa upande wa mtu anayejifunza barabarani moja kwa moja na mtu anayepitia kwenye Sedilo kuna utofauti mkubwa sana.
Yes. Naam.
Kwa sababu tukiangalia katika ile mashine yetu kuna vitu reality na ambavyo vipo kwenye gari.
Yeah. Ndio.
Kwanza kabisa ukiangalia katika ile mashine kuna steering, kuna pedal pale chini, utakutana na clutch pedal, brake pedal and accelerator pedal.
Naam. Sawa sawa.
Pia kuna gear lever ambayo mwanafunzi itamsaidia kubadilisha gear, kuna parking brake, kuna indicators, unaweza kuwasha indicators ya kushoto ya kulia, kuna sehemu ya kuwashia wiper, kuna honi.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimchukua mwanafunzi akiingia kwenye Sedilo, vitu vyote anavyofanya pia kwenye Sedilo ni kama vile vya kwenye gari kabisa.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi anayetoka kwenye Sedilo akiingia barabarani anakuwa na uwezo mkubwa wa control gari lake.
Sawa sawa.
Anakuwa na uwezo pia wa kubadilisha gia kutoka gia moja kwenda gia nyingine.
Anakuwa pia kubalance zile pedo, lakini ukisema kwamba leo hii mwanafunzi amejiunga na shule yetu, labda tumpeleke barabarani moja kwa moja, inakuwa ni changamoto sana.
Naam.
Kwa sababu mwanafunzi huyo kwanza akienda barabarani anakuwa hajui hata unapomwambia kwamba kanyaga clutch, kanyaga brake, hajui brake ni nini.
Yeah.
Na wala hajui zinakanyagwa kwa staili gani. Au unapomwambia kwamba badilisha gia, weka gia namba 1, bado hajapata ile idea kusema kwamba hizi gia zinabadilishwaje. Lakini ule mtu anayetoka kwenye mashine akienda barabarani tayari anaufahamu kwamba mimi kwenye kubadilisha gia nitakiwa nizingatie spidi, kwamba gia namba 1 spidi yake ni ipi.
Mm.
Kwa hiyo ile aina ya ubadilishaji wa gia wote anakuwa nao.
Mm. Yeah. Na vipi na labda kuna mimi binafsi nilikuwa najua kwa mara ya kwanza kusikia Sedilo nilikuwa najua labda ni gari ambayo pia inatumia mfumo labda wa mafuta na nini, labda itakuwa inatumia diesel au petroli.
Ndio.
Sedilo yenyewe inatumia nini?
Kwa upande wa Sedilo ni kama tulivyosema kwamba inafanana kabisa na gari.
Yes.
Lakini kwa Sedilo yenyewe utofauti wake ni kwamba gari kama gari lenyewe linatumia mfumo wa mafuta, kwa mfano kama ni petroli au diesel.
Naam. Sawa.
Lakini tukija kwa upande wa Sedilo yenyewe inatumia umeme.
Yeah.
Na pia katika upande wa Sedilo pia yenyewe tulisema kwamba haitembei, lakini katika mfumo wa mashine yetu kuna skrini ambayo skrini ndani yake kunakuwa na program mbalimbali.
Naam.
Ndani ya hizo program kunakuwa na gari ile wewe ukiwa unaendesha kwenye ile skrini unaiona ile gari inatembea.
Mm.
Kwa mwanafunzi anapokuwa akinyosha ile steering, gari kule inamuonyesha jinsi anavyonyosha kwenye site yake, anapotoka nje ya mstari wake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huo ndio tofauti tuseme wa Sedilo na gari kabisa, kwamba gari inatumia mafuta lakini Sedilo inatumia umeme.
Yeah, sasa yani ina maana kwamba tuseme gari ambayo inakuwa inaonekana pale kwenye display, maana yake inakuwa inaonyesha sifa zote za gari la kawaida ambalo linatembea physical.
Yeah.
Maana pale kwenye dashboard itakuwa inatuonyesha labda kuna sehemu inaonyesha labda mafuta yamekata, yamepungua.
Ndio.
Kwenye gari ya kawaida inatuonyesha hivyo na ishara mbalimbali.
Ni kweli katika screen yetu pale ile gari inakuwa inaonekana, inakuwa inaonyesha vitu vyote.
Yeah. Yeah.
Kuna dashboard pale ambayo inakuwa inaonyesha speed meter, inaonyesha zile kilomita ambazo gari yako imetembea, kuna side mirror ambazo zinakuwepo pale kuonyesha chombo kinachokuja nyuma yako, driving mirror zote zinakuwepo.
Mm. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anapata wepesi wa kujua kwamba hapa mimi niko speed ngapi kwa kuangalia pale kwenye dashboard yake ya kwenye screen.
Yeah. Setting zake za labda ugumu zaidi uko wapi kwenye Sedilo kwa mtu anayejifunza?
Kwa mtu anayejifunza ugumu, yani katika ile mashine jinsi ya kuiendesha.
Yaani ugumu wake upoje kusema kwamba huyu anaweza ikaenda kumpelekea labda shida akishaanza kuingia barabarani gari yake, vitu gani ambavyo labda vinapelea au ndivyoongezeka zaidi kwenye nani, kwenye gari ya
Okay. Labda katika kitu ambacho nilichoona mimi ambacho kinakuwa ni kigumu kidogo kwa mwanafunzi, kinachompa changamoto, lakini hiyo changamoto pia huwa inatatuliwa kwa haraka zaidi.
yeah. Naam. Sawa sawa.
Mashine kama mashine, tunajua siku zote mtambo unatengenezwa na vitu vya chuma tuseme vigumu.
Naam.
Kwa upande wa pedo zile za kwenye mashine kidogo zinakuwa ni ngumu.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi ili aweze kuendesha vizuri lazima atumie nguvu kidogo kukandamiza zile pedo.
Ni ngumu.
Kwa hiyo unakuta mwanafunzi akienda barabarani, ukanyagaji wa pedo za kwenye gari, zile pedo za kwenye gari ni nyepesi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo anapoanza kwenda kwenye gari siku ya kwanza utakuta anakanyaga zile pedo kama alivyokuwa anakanyaga kwenye mashine.
Mm.
Lakini ndani ya siku ya kwanza mwalimu anamfanyia counseling kidogo kidogo, mwisho wa siku anazoea tu kama kawaida. Hiyo ndio niona ni changamoto kidogo kwa upande wa mashine, lakini pia haijawa ni changamoto sana ni kubwa ambayo inashindwa kusolviwa, inasolviwa tu kama kawaida.
Sawa sawa. Kuna umuhimu wote wa mwanafunzi ambaye alikwisha kwisha labda tuseme kwa kuna gari ashai kushiriki labda kwenye mafundisho ya gari, kuna umuhimu wote wa kushiriki kwenye namna yote ile kwenye Sedilo?
Umuhimu upo kwa sababu unakuta kuna wengine wanajifunza tu majumbani.
Mm. Naam.
Anafundishwa tu labda huenda nyumbani baba ana gari, unakuta anajifunza labda kakake anamfundisha gari tu mtaani. Lakini katika ufundishaji ule aliofundishwa nyumbani ni tofauti na ule ufundishaji atakapokuja kufundishwa katika mashine zetu.
Naam.
Kwa sababu unakuta mwingine nyumbani anafundishwa tu kwamba badilisha gia, fanya hivi, ajui kwamba zile gia ninazofundishwa kwamba nibadilishe, nabadilisha katika mfumo upi.
Naam.
Lakini anapokuja huku shuleni kwetu sisi lazima azingatie kwamba mimi natembelea gia namba 1.
Naam.
Hii gia namba 1 ninayotembelea sitaki kuzidi spidi fulani. Kwa sababu kila gia unaweka inakuwa na spidi yake.
Sawa sawa.
Na kuna madhara ambayo labda ukitembelea spidi tofauti na gia. Kwa hivyo vyote mwanafunzi atafundishwa na ataelekezwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mwanafunzi akishakuja kujifunza kwenye mashine anajua, kumbe ndio maana unakuta kwenye daladala unakuta dereva labda dashboard yake ni mbovu, lakini unakuta dereva anabadilisha gia. Kwa hiyo lazima umuelekeze kwamba anabadilisha gia kutegemea na muungurumo kwenye engine.
Yeah.
Kwa kwamba gari ukitembea labda gia namba 1, lakini spidi imeongezeka, imezidi ya gia namba 1, lazima muungurumo wako wa engine utabadilika.
Da. Ah.
Kwamba engine itakuwa inadai kwamba ubadilishe gia. Na unapobadilisha tu gia unakuta engine inatulia. Kwa hiyo mwanafunzi anajua kabisa kwamba kumbe kule nyumbani nilikuwa nafundishwa, nilikuwa nasikia kitu kama hiki.
Yeah.
Kwa kama nilikuwa nasikia kitu kama hiki, kumbe nilikuwa nakosea.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anapata kitu kingine ambacho umemuongezea katika fani yake.
Mm. Sawa sawa. Maana mimi kikubwa nilitaka tuzungumzie hapo kwa sababu kuna mwingine ambaye anatutazama na nyumbani kuna gari, anajua kwamba mimi nishajifunza, labda kule niende tu nikapate ubobevu wa sheria na nini, mimi hakuna umuhimu wa kujifunza hiyo mashine ya Sedilo, mimi si nishajua kuendesha kudrive na nini.
Ndio.
Kwa hiyo naye pia apate elimu juu ya swala zima kwamba kumbe kujifunza mfumo wa Sedilo si kwa ajili ya wale wanafunzi wa awali kabisa ambao hawajawahi kutumia gari kabisa, lakini pia ambaye hata ulishawahi kuendesha mtaani na unaendesha vizuri tu, lakini pia kuna umuhimu kwa sababu kule kuna vitu vingi vingi vingi.
Ni kweli kabisa.
Setting gani labda zilizopo kwenye Sedilo tuzungumzie hapo, maanake kuna ukizungumzia kwenye barabara kiujumla kuna vitu vingi sana, labda Sedilo inapatikana hizo sifa zote, maanake kuna roundabout, kuna corners, kuna vitu gani ambavyo inatakiwa azingatie driver kwenye Sedilo hiyo ipoje?
Kwenye Sedilo yetu kuna setting tofauti tofauti.
Naam.
Kwanza kabisa ninavyoongelea setting, tuna setting ambayo mwanafunzi wa siku ya kwanza anawekewa.
Naam.
Kwa sababu mwanafunzi wa siku ya kwanza huwezi ukampokea tu ukamwekea barabara za mjini ambazo zinakuwa na changamoto nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo setting zinazopatikana kwenye ile Sedilo, kuna setting ambayo inakuwa inamuelekeza mwanafunzi kuhusiana na mambo ya ukaguzi.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi wa siku ya kwanza lazima kwanza ajifunze kuhusiana na ukaguzi wa chombo chake.
Sawa sawa.
Huwezi ukamchukua tu mwanafunzi ukamweka pale unamwambia kwamba washa gari fanya hivyo kabla hajaanza kukagua gari lake. Kwa hiyo lazima kwanza tuanze na hiyo setting ya ukaguzi, mwanafunzi atawekewa pale, atajifunza kuhusiana na ukaguzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Baada ya hapo tuna barabara ambazo zimeandikwa go and return.
Yeah.
Hizo barabara ni barabara ambazo zinamsaidia mwanafunzi wa siku ya kwanza kujifunza jinsi ya kuwasha gari bila kuzima na kuondoka kusimama bila kuzima. Kwa sababu gari ya manyo kuna wakati mwingine mtu anakosea jinsi ya kusimama.
Mm.
Na ukikosea tu jinsi ya kusimama lazima gari yako izime.
Mm.
Kwa yule mwanafunzi wa siku ya kwanza lazima umfundishe jinsi gani ya kuanza kuondoka na kusimama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutamfundisha mpaka atakapokuwa yuko vizuri.
Sawa sawa.
Na pia kuna barabara nyingine zinaitwa mountain driving.
Yeah.
Ndani ya mountain driving utakutana na barabara ambazo zinakuwa na milima tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanafunzi pale anapata uzoefu wa kupita kwenye barabara zenye mwinuko mkali, mteremko mkali, milima.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pia mwanafunzi atakutana na barabara ambazo inaitwa highway.
Highway.
Katika hiyo highway atakutana na hali tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina madaraja.
Sawa sawa.
Ndani ya madaraja atakutana na madaraja ambayo yana mwinuko mkali, mteremko mkali. Kwa hiyo mwanafunzi atajifunza kubalance gari yake ili asitoke nje ya ile daraja. Kwa sababu unajua ukiendesha vibaya nje ya kwenye daraja unaweza ukajikuta unatumbukia kwenye mto au kama ni daraja ile unatumbukia huko.
Yeah, yeah.
Na pia kuna njia nyingine ambayo inaitwa road training.
Road train.
Ndani ya road training unakutana na barabara ambayo inakuwa na three ways.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zile ni njia tatu ambazo zinakuwa na uelekeo mmoja. Kwa hiyo inakuwa inampa uzoefu mwanafunzi kujua kwamba mimi natakiwa gari yangu ni balance katika site yangu kiasi gani.
Mm.
Kwa sababu ni barabara ambazo zinakuwa ni nyembamba kidogo. Kwa hiyo mwanafunzi ukitoka tu nje kidogo tayari umeshaingia kwenye site ya mwenzako. Kwa hiyo pale tunamfundisha mwanafunzi, wewe haitakiwi utoke nje ya hii line. Na pia barabara hiyo pia kuna mataa ndani yake, kuna kona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anajipata uzoefu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kadri tunavyozidi kumpa uzoefu mwanafunzi atakutana na barabara nyingine tunaita city driving. Hiyo city driving ni barabara ya mjini sasa, kama hapa mjini kwetu Posta wapi. Kwa mwanafunzi anakutana na changamoto tofauti tofauti.
Mm.
Atakutana na alama za barabarani ikiwemo taa za kuongozea vyombo vya moto, roundabout, vivuko, michoro juu ya sakafu za barabara na pamoja na alama zenyewe.
Mm.
Kwa mwanafunzi pale anajifunza jinsi gani ya kufuatisha sheria katika mataa, kwamba ikiwaka taa nyekundu nifanye nini, ikiwaka njano nifanye nini, ikiwaka kijani nifanye nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kunakuwa na mazoezi tofauti tofauti ambayo mwanafunzi anayapata.
Sawa sawa. Mtazamaji, hayo ni maelezo mazuri sana ambayo Bila shaka wewe ambaye unatamani au unatarajia kutafuta chuo chochote kile cha kujifunza udereva, basi jibu lako ni sahihi kwamba New Vision sisi tupo vizuri na wapo kwa ajili ya kufanya wewe uwe dereva bora nchini na pia ulimwenguni kote. Unaweza ukaendesha magari popote pale, ukienda nchi yoyote ile ukaendesha, kwa sababu mfumo ambao huu tunazungumzia wa Sedilo ni mfumo ambao ni wa kimataifa. Huu unatumika sana kwenye nchi zilizoendelea
Ndio.
kama vile China, Uingereza.
Uingereza.
Wao hawana shida, wao wanatumia tu mfumo wa Sedilo, mwanafunzi anajifunza, kesho niingia barabarani. Kwa hiyo na sisi pia tuna mfumo huu ambao ni wa kizungu kabisa, yani tunaita bongo kama Ulaya. Kwa hiyo ukifika New Vision, haya yote ambayo utayapata tunayozungumza hapa, hatuzungumzii tu kwa alama, lakini tunazungumzia pia ni vitendo ambavyo utaviona ukifika New Vision, na kwa malipo ya bei nafuu kabisa za Kitanzania unaweza ukajiunga na chuo chetu na ukafanya mafunzo yako, aidha kama ni wiki mbili ukapata kitu kilicho bora kabisa. Kama unajifunza auto na manual, hii yote huwa inachukua takriban wiki 4, yani mwezi mmoja, na unajifunza sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ni matarajio yangu mtazamaji kwamba wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao watatupigia simu kupitia nambari yetu ambayo inapita hapo chini ya skrini yako. Labda tuangazie Madam Kayombo, nitaka kufahamu kuna mtu anajua yani anasema labda Sedilo inaweza isinipe vitu vyote.
Ndio.
Hebu mweke wazi kwamba Sedilo, je, tumezungumza ipo kama magari mengine. Sedilo ina uwezekano mtu akapata ajali labda anapoendesha Sedilo?
Kwa upande wa Sedilo ajali zipo, ila zile ajali utofauti wake ni kwamba mtu anapopata ajali reality kwenye gari ni kwamba kuna matokeo matatu: uharibifu wa chombo, ulemavu au kifo. Kwa maana mtu anaendesha gari halisi unakuta labda gari yake inaweza ikaharibika, yeye mwenyewe akapata ulemavu au kikatokea kifo. Lakini kwenye Sedilo pale ajali zinazotokea ni ajali za kwenye screen. Kwa hiyo unaweza ukaendesha gari yako ukafika sehemu ukasababisha ajali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo gari na gari lako litagongana. Kwa hiyo itakayogongana, matokeo yanayotokea pale ni kwamba ile gari yako, mashine yako Sedilo itazima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikizima ni maana kwamba ile ajali iliyotokea ni kama barabarani kwamba gari yako imeumia.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo itakavyozima itakiwa uanze tena kuwasha gari, kufanya nini. Kwa hiyo ajali zipo pia kwenye Sedilo.
Zipo.
Ndio.
Na zipo mbaya kabisa mpaka kupelekewa.
Zipo ambazo unakuta mwingine mwanafunzi anaendesha na anakutana na ajali za uso kwa uso, ajali za hivi, lakini utofauti wake ni kwamba mwanafunzi yeye anakuwa haumii.
Vipi na haiwapi pressure?
Pressure inawapa kwa sababu unakuta mwanafunzi ana panic kabisa, anashtuka, mwalimu hapa nimegonga gari. Lakini unamtia moyo kwamba hapa wewe uumii, unamwambia kwamba ni kule kwenye screen. Ni tofauti na kama ile ajali ingetokea barabarani.
Gari limebinjuka makorongoni huko.
Ni kweli.
Sawa sawa bwana, kumbe mashine ya Sedilo pia yenyewe ina ajali, japo ni ajali zisizoumiza, lakini pia zinaweza zikakupa pressure, lakini usiwaze, kwa sababu pamoja na hayo yote ni kwa ajili ya kujifunza wewe uwe dereva nzuri kabisa.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho labda naweza nikasema ni kuhitimisha hitimisha, kuna utaratibu wote ambao unahifadhi labda data kwa mwanafunzi ambaye anajifunza Sedilo, kwa sababu huo pia ni mfumo ambao ili kutambua mwanafunzi wako kama huyu kaelewa kile ambacho amefundishwa na mwisho wa siku anatakiwa apewe cheti labda.
Ndio.
Sedilo yenyewe ina mfumo gani? Labda inahifadhi data kwa ajili ya kujua mwenendo wake mpaka siku ngapi, hizo 8 zote zinaisha.
Kwa upande wa mashine yenyewe, mfumo wa kuhifadhi data upo mle, ila mimi kama mwalimu nakuwa na faili langu ambao najua mwanafunzi leo ni siku ya ngapi.
Yeah.
Ndani ya hiyo faili langu ambao nina rekodi, najua sasa kwamba mwanafunzi siku ya kwanza anakuwa yuko katika hatua gani. Na mimi jinsi ninafundisha wanafunzi wangu wote ninakuwa nawafahamu kwamba mwanafunzi huyu siku ya kwanza alikuwa yuko hivi, siku ya pili yuko hivi, mpaka siku ya mwisho.
Sawa.
Na ndio maana hata kwa ile mashine hizi barabara sio kwamba unamwekea tu mwanafunzi imradi tu ni barabara endeshe.
Yes.
Zile setting tuna set kutegemea na siku ambazo mwanafunzi ameshajifunza kwenye ile mashine na hatua aliyokuwa nayo mwanafunzi.
Sawa sawa. Yeah.
Kwamba mwanafunzi ana hatua nzuri ya kwenda barabara ambayo ni rough, anaanza labda na rough road.
Yes.
Leo yeye ameshamaliza rough road, anaingia barabara za highway, labda anaingia road training. Kwa hiyo sisi wenyewe walimu ndio tunaangalia kwamba uwezo wa mwanafunzi leo hii apite kwenye njia hivi mpaka anapomaliza zile siku 8 za kwenye mashine.
Kwa hiyo mwanafunzi akishamaliza mafunzo yake ya Sedilo, manake ana uwezekano mkubwa sana Akaendesha gari sehemu yoyote, akipelekwa kijijini, akipelekwa mjini, yeye anakuwa ni fundi vile vile.
Ndiyo. Kabisa.
Sawa sawa. Mtazamaji, hayo ni maneno mazuri ambayo tunapata kutoka kwa mkufunzi kutoka tawi la Tandamti. Tandamti Kariakoo, maeneo ya Mnazi Mmoja, Lumumba, mtaa wa Lumumba
Ndio Mnazi Mmoja. Lumumba na Tandamti ukitokea Mnazi Mmoja, ila ukitokea Kariakoo ni Livingstone na Tandamti.
na Tandamti. Livingstone na Tandamti. Hiyo basi ni mitaa ambayo Madam Kayombo anapatikana na kwa ajili ya kujifunza udereva ambao unafaa kabisa, professional wewe wa kimataifa zaidi. Mimi nafikiri sina la ziada zaidi. Zaidi naendelea kushukuru wewe ambaye umechukua nafasi yako kuendelea kututizama, na pia nashukuru kwa wewe ambaye pia umeendelea kuwa ukitoa maoni mbalimbali, ukiandika mbalimbali, lakini pia unashare kwa watu wengine wapate ujumbe na rafiki wengine pia, kama unataka wajifunze udereva, unafanya kazi tu ya kusambaza jumbe zetu watu waweze kupata elimu iliyo bora kabisa. Nakushukuru na tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Moses Kimwaga, asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.